The Gallery yafahamu yaliyojificha katika dunia.
Huko nchini Uingereza ulifunguliwa mgahawa unaoruhusu watu kula wakiwa uchi wa mnyama, na walioruhusiwa kuingia ndani ya mgahawa huo ni wale wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 60. Alafu kuna kipimo cha unene. Basi kama wewe ungelikuwa tipwa tipwa, usingeruhusiwa kuingia ndani ya mgahawa huo. Je, wapo sawa? Je, Mungu aliumba nguo tuvae? Hapa nimechomekea tu. Kama aliumba ni nguo zipi hizo? Lakini ufahamu wa kujiona kuwa usipovaa nguo utakuwa uchi alitupa nani? Na hili swali limenifanya nikakumbuka Biblia yangu ambayo ilikuwa mbali nami, ila nikaisogeza karibu kidogo. Biblia yangu ikanambia, Mungu akamuuliza Adam, uko wapi? Adam akamjibu, niko huku Bwana, nimejificha kwa kuwa ni uchi. Mungu akamuuliza tena, ni nani alikuambia kuwa u uchi? Au umekula tunda la mti wa kati? Adam akamjibu, ni huyu mwanamke ulionipa. Naam. Nao walipojitokeza mbele za uso wa Mungu walikuwa wamejifunika magome ya mti. Bila shaka utakuwa umeelewa maana yangu na ni kwa nini nimeamua kuzungumzia swala hili hapa. Je, walivyo uchi ni makosa au si makosa? Na je, kama ni makosa, Mungu alimuumba mwanadamu na mavazi yapi? Je, kwa nini tukizaliwa tunazaliwa tupo uchi wa mnyama? Na je, kwa nini tukifa pia tunakwenda huko tunaaminika kwamba tunakwenda kama tulivyozaliwa? Ina maana mavazi kwa Mungu hayakupewa kipaumbele? Sijui mimi na wewe, ni maswali tu ya kujiuliza. Ngoja niendelee na topic niliyokuwa ninaizungumzia. Mgahawa huo unajulikana kama Burgundy uliopo huko London, Uingereza. Yaani mgahawa ambao watu wanaingia wakiwa uchi, uchi wa mnyama, yani hawana nguo yoyote, kama vile walivyozaliwa ndivyo walivyo, au kama vile ambavyo mtu akifa anakwenda akiwa uchi wa mnyama, ndivyo hivyo walivyokuwa. Mgahawa huo ulizinduliwa tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2016. Mgahawa ulikuwa una uwezo wa kuhudumia watu takribani 42 kwa wakati mmoja, na mmiliki wake alijulikana kama Sebastian Lai. Na siku ya kwanza kufunguliwa mgahawa huo kulikuwa na oda zaidi ya 45,000. Imagine mgahawa ulikuwa unahudumia watu 42 kwa wakati mmoja. Yote hii inamaanisha watu walitokea kuupenda sana mgahawa huo, yani walipenda aina hii ya mgahawa, si ndivyo? Ila ilikuwa ni marufuku kuingia na simu, kamera au kifaa chochote chenye uwezo wa kupiga picha. Basi kama wewe ulihitaji kujiselfie wakati unakula, kama ulihitaji kuchukua location, ile ilikuwa hairuhusiwi, au upo na mpenzi wako mnataka mpige picha ya ukumbusho, haikuruhusiwa kuingia na picha yoyote, kwa sababu hata video zao za utupu basi tungeziona hata huku, zingevuja na zingesambaa kila mahali na sisi tungeziona. Walichotaka wao, utafika pale utakayaona pale, inabidi uyaache kule kule, yani ni siri yako. Hii ikanifanya nikumbuke baadhi ya migahawa ambayo pia ilikuwa ni ya kustaajabisha kidogo. Kuna migahawa mingine ambayo ilikuwa inashangaza, yani mgahawa imetengenezwa kwa mfumo wa choo, yani ukiingia ndani kiti kimekaa kama sinki la chooni.
Na hata ukiangalia baadhi ya sahani zimekaa pia kama mfumo wa masinki, na vyakula vyenyewe ndo kabisa vitakuacha hoi kabisa. Yaani vyakula vilikuwa vimekaa mfumo wa kinyesi. Nikakaa nikatafakari, muhusika huyu alikuwa anawaza nini mpaka akafanya hivyo, lakini tukasema wazungu tuwaache bwana, hatuwawezi. Bei ya chakula katika mgahawa huo ilikuwa ni shilingi 200,000 za Kitanzania kwa mlo mmoja. Yaani bei ya chakula katika mgahawa huo ilikuwa ni shilingi 200,000 za Kitanzania kwa mlo mmoja. Na ili uweze kufika kupata huduma katika mgahawa huo, inabidi utoe oda mapema sana ili uweze kupata nafasi katika mgahawa huo, kwani ungekuwa unachelewa ungekosa nafasi kutokana na watu kuwahi kuweka oda mapema. Hivyo ilitakiwa uwahi ili uweze kujumuika nao. Cha ajabu kabisa, mgahawa huo ulifungwa tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2016. Na kama unakumbuka vyema, mgahawa huo ulizinduliwa tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2016, lakini unafungwa tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2016. Yaani ulidumu kwa takriban miezi miwili tu. Niliyekuletea simulizi hii ni Steven Kamil na hii ni The Gallery ya QTV. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama kule Instagram tunapatikana kama QTV Tanzania, Facebook tunapatikana pia kama QTV Tanzania, na kule TikTok tunapatikana kama QTV Tanzania. Usiache kulike, kusubscribe na kukomenti kule YouTube. Asante.
The Gallery yafahamu yaliyojificha katika dunia.